TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
وخاف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
نعم.
ورفع أبويه على
على العرش. نعم.
العرش وخروا له سجدا.
نعم.
وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من العبد.
ارجع هناك ألف لام هنا، ألف لام شمسية، من الس، ليس من السجن، من السجن.
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من العبد
نعم. من البدوي، بدوي porini shamba.
وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
نعم، حسبك الآن، رد المكرونات، استمر مع الدرس. طيب، الآن لا يزال حديثنا حول الرؤيا. Waislamu, mazungumzo yetu bado yanazungukia katika mlango wa ndoto. Mlango wa ndoto umeleta matatizo makubwa kwa Waislamu wa Buyenzi haswa na Waislamu wa Burundi kwa ujumla. Arruya, ruya almanam, ndoto. Kuna vitu ndoto ni vitu mtu anaviota, anaviona usingizini, na kuna vitu mtu anaviona yuko macho. Tayib, darasa la Jumapili katika msikiti wa Markaz tulizungumzia hadithi ya Mtume, lam yabqa minan nubuwa illa almubashirat. Qalu wama almubashirat? Qalu arruya saliha. Baada ya Mtume kuja, yeye ndo aliyofunga utume. Anaeleza Mwenyezi Mungu katika suratu Al-Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Aya hii Waislam Ndiyo ilimkufurisha Kadiani. Kadiani alidai utume baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kila yule atadai kama utume unaendelea naye ni kafiri, na ndio aya iliyokufurisha Jamaatu Tabligh. Jamaatu Tabligh wanadai kama utume unaendelea, wanadai kwamba Muhammad Ismail Zakaria kwamba na yeye alikuwa akiletewa wahi. Kundi moja Kadiani na Jamaatu Tabligh, thumma amanu thumma kafaru, ma fi farqu bainahuma. Watoto wetu wamo, wanafunzi wetu wamo, wandugu zetu wamo. Mwomba msaada ametuambia sasa hivi hapa katika aya suratu Al-Maida, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo ya wema na mambo ya kumcha Allah, msisaidiani katika mambo ya uadui na madhambi. Ili jambo mimi nalizungumza bado ningaliki hai. Jamaatu Tabligh wanajipenyeza penyeza, wanafichama katika shamba la karanga. Jamaatu Tabligh kwa ushahidi wa vitabu vyao, la ilaha kwa maana yake waitekeleze. Walitekeleza, walielewa maana ya la ilaha illa Allah washirikina wa zama za Mtume, kuliko leo watu wanabeba bendera ya Uislamu na wanafanya joro, bado watafanya mutaga na hawaelewi maana ya la ilaha illa Allah. Na sasa kuna kitabu tumekipata cha Jamaatu Tabligh, hivi patron mwenyewe anafinanse ili kundi sasa ni Muisraeli, anamwaga sasa. Mtapona wachache. Bujumbura tuna njaa, Bujumbura tuna njaa. Njaa kishakuwa kwa mashehe sasa, mwa Waislamu wa kawaida. Wala tashtaru biayati thamanan qalila. Jamaatu Tabligh wanaeleza katika kitabu chao ni sababu kwamba Muhammad Ismail, mseme sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad Ismail Zakaria, mtu wa Punjab kule Lahore, Muhindi, muassis wa Jamaatu Tabligh, kwamba alikuwa akifunuliwa wahi. Vitabu vyao vingi, mwenyewe anataka aje hata kwa nuskhati, kama ndio kusoma Kiarabu ni muoneshe vitabu vyao. Wanavioni 14 tunategemea katika umma wamekubaliana katika kitabu chao cha fatwa kwamba Jamaatu Tablighi wako katika makundi yale ya makundi ya motoni, na kwa ushahidi mwingi sana. Wana mipangilio haswa na vitabu haswa katika ulimwengu wa Kiislamu havieleweki. Nilitoa kanda msikiti wa Ijumaa, na nataka mwe Waislamu mnikumbushe Ijumaa ni mfosi sekretari wangu pale atoe kanda zifanyiwe kopi, kanda za CD ambazo nilizotoa katika muhadhara tuliyofanya na Mashia Kayanza, Jamaa Tablighi. Palikuwa muhadhara kule mkubwa, wamekuja Washia wa Tanzania, Washia wa Rwanda, Washia wa Burundi na Wasunni wa Rwanda na Wasunni Wa Burundi nikiwemo, nilihuzunika sana. Mashehe wengi waliwaita wanaogopa. Ili ndio linatuharibia misikitini. Kuna mtu mmoja ambaye ni patron wa jamaa tutablighi hapa Burundi, mwe wote mnaendaga anawapa pipi, majani ya chai, sukari. Ili ndio linafanya jamaa tutablighi katika misikiti ya Burundi isitoki. Na Ijumaa nataka kufanya hivyo mimi, msikiti wa Ijumaa nasema wasiingie humu kuja kufanya bayani. Anakuja mtoto wa mama, anawapa mtoto wa mama chakula msahani. Msahani wapi wewe? Chana. Anawapa baadhi ya watu wale msikitini, wasimamizi wale, majani ya chai, sukari, anawaahidi sukari, ujanja ujanja. Mimi niko Kanyosha, napigiwa simu Kanyosha kwamba jamaa tutablighi wako hapa tangu saa 4, wako nje ya msikiti. Waislamu wameshagombana hapa kwamba tuwafungulie waingie. Tunawaambia wanatutukana, wanasema ye Sheikh Yusuf anakataa msikiti ni wake. Nikawambia mpeni umoja simu anipigie simu. Wote walikataa. Na angepiga simu ningemwambia ujitambulishe jina na address. Pate cha mtemakuni. Mpaka saa 9 kabla ya swala ya alasiri wakawafungulia Sheikh, wakaviole sheria hao msikitini. Wananitega sasa. Ningaliki naingia kwa ule mlango, nasema na gari pale, wanawatuma nendeni mkamwambie sisi tunatoka Pakistan, wavaa vilemba vya kirangi ya kijani, wale ni espesi ya tabligh. Wanafikiri mimi siwajua kubadili vilemba. Tunakuja hapa si ni wageni, huyu amesomea Lahore University, huyu sijui nini, na akawa anawatizama. Sasa shida yenu, shida tunakuja tuzungumze, tupe ruhusa tuzungumze. Wako na baadhi ya watu walikuwa na stami kidogo kidogo, bado wako na njaa, wanajificha kule nyuma ya mlango wa kule, niko na waona. Walishabadilisha mitindo ya vilemba. Ikiwa jamaa mpaka ufue kilemba ile cha kukunja hivi kama kata, kingine hapa, kingine hapa. Hii cha hapa ndio cha kusalia. Huu mikeka, hii mswala yetu, hii matapi yenu, Swala haifiki mpaka atandike kitambaa juu ya tapi. Hicho kitambaa kina itikadi ya kisofia. Hata mkenda kwa matijani hawaswaliaji mswala huyu mpaka nguo ingine itandikwe. Hapa msikitini hakuna udhu, nguo yaenda kwenda kuswalia yeko. Wameleta katika dini bidaa mpya ya kuswalia juu ya vilemba. Anavaa vilemba binatisha, tafikiri mcheza mizuka. Kamwambia hivi, unaweza kuja kunyumba ya mtu uingie au kuomba, hauna rendezvous, ufike unaingia tu alafu useme nataka kuongea kwako, utatoka kwanza ukaombe ruhusa. Ah, hiyo hii sio nyumba yako. Nyumba ya nani? Nikamuuliza nyumba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Nyumba ya Mwenyezi Mungu haina sheria. Kuna vita kubwa imefichama ya mambo ya misikiti. Watu hawajajua mambo ya misikiti mpaka hivi kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu asiniui kama sijaeleza vile misikiti inastahili kuwa. Najua baadhi ya misikiti mtanisimamisha potelea pote, lakini nifikishe haki. Naqulu alhaq wala nakhafu lawmata laim, tuzungumze haki, tusiogopi lawama ya mwenye kulaumu. Mwenyezi Mungu aliamrisha tujenge misikiti tuswalie, na ye mwenyewe akapanga sheria, wa annal masajida lillah, Hatuna haja na sheria za watu. Mwe mna habari ya Mwenyezi Mungu kutuma mitume, kutuma mitume. Tena tazameni, mitume wengi walitumwa ku wafalme wa duniani, kwa sababu wafalme wana ada ya kupanga sheria. Uongo kweli? Nitakukumbusheni kama wa msomaji Qur'an. Tazameni Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alituma kwa Namrud ibn Kan'an. Ibrahim. Naam. Subhanallah. Naam. Ningemuomba nani Jibril kama yuko hapo aje nimnong'oneze. Bule nani wa namba za kontera kwa mle mnani mle mgari. Sawa. Wakuratizama mara moja je kumsinyali. Tayib. Kwa hivyo akatumwa Musa, Mtume Musa alayhi salatu ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, akatumwa kwa Karun, tajiri mkubwa ulimwenguni. Qur'an imeeleza kisa chake. Akatumwa kwa Firaun shupavu pamoja na waziri wake Haman, wa Karuna wa Firauna wa Haman. Laqad jaahum Musa bilbayinat fastakbaru fil ard wama kanu sabiqin. Na huyo Karun na Firaun na Hamani waziri wake, Musa aliwaijia na aya za kuonesha utume wake, wakatakabbur ardhini bila haki, na wao hawakuwa wenye kumshinda Mwenyezi Mungu. Shabaha ya Allah kuwaleta mitume kwa wafalme ni kutaka waondoe sheria zenye wafalme walipanga, zitawale sheria za muumbaji. Hakuacha katika kitabu lolote. Tayib, Jamaatu Tabligh, muasisi wa kundi hili ni mtu wa Sufia. Sufia ni makundi ya upotevu yaliyozuka katika makundi ulimwenguni. Kazi yao ni kulala msikitini, hawatanyui nywele, hawafanyi kazi, wanaikaa msikitini. Wasufia ni kukohoa, wanasema ni dhikri mpaka kifo kiwakute. Ule ule mfumo wa mwanzilizi ndio makundi yote yanakuja. Yakija hapa, wewe anatembea kwenda shuleni, ha? Wanakuja hapo wanasema si ni watu saba. Mbona mmoja asemi shule ya Kiislamu yuko hapa akaandike hadithi qala Rasulullah? Misikitini kulala, kula viazi vya mviringo, kubadili kula chapati na mchuzi. Wanatoka kwenda msikiti mwingine, wanatembea dunia nzima kulalala misikiti tu, wavivu. Wameharibu vijana wengi wa Burundi wasiojua dini. Wengine walikuwa wanatayarisha memoir ku universite, wanaambia hiyo ni dunia, waache. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Tafuta kwa yale uliyachuma mali Mungu aliyokupa nyumba ya akhera, usisahau fungo lako la dunia. Fungo la dunia, kula, kulala katika nyumba, kuvaa, kuchana nywele. Sio kukaa msikitini tu. Mwe mtuombee dua kama waproto, tuombee dua na nyoko hapa bayani. Bayani dini inakuwa ina heshima, kila mtu anakuja hapa kuzungumza. Mbona mwe miaka mingapi mmestami?
Mbona umoja mimi sijaikaa pale niende jikoni nikatayarishe viazi vya mviringo yaje kuzungumza. Idha usida al-amru ila ghairi ahli fantadhiru saa, mambo atakapokabidhiwa yatawaliwa sio kwa wenye nayo, ngojeni kiyama. Namshukuru Mungu, kikao nilifanya na hawa jamaa kule Kibenga, kama ningekula zile chapati sambusa za nyama saizi na mimi ningekuwa misikiti yote ningejaza tabligh, sababu Waislamu wengi wananikubali, ningejaza tabligh. Kuna maji yanatoka Lahore, yale maji wakikupa Sheikh, hata uwe na elimu yake, unaona kama tablighi ni ndiyo dini yote. Kuna watu kusema tablighi hata darasani hawezi kurudi, anajua tablighi ndiyo dini. Medamu Mungu ananipa uhai, nitabainisha kundi hili. Sema harakati zenyewe ndio Waislamu. Nasikitika ile mara ya pili nasema katika huyu msikiti, kanda za Watanzania, kanda za watu wa Biblia, ni kioski ngapi Buyenzi hawezi kuzikosa? Kanda za Biblia, mashehe wa Biblia. Hata ziko barabara sasa nikishuka hapana kwenda, naona watu wa barabarani, Matayo kama wacheza mpira. Hatuoni barabarani harakati, kanda zinatoka za mambo makubwa, watu yamevunja dini, watu hawaelewi. Mpaka kutereza shekhe, kuna watu fulani wameharibika, wamekaa, anasema watu wacha Mungu wanaacha vyao, wanatoka fi sabilillah, eti ni makafiri. Wakina Livingstone hawakutoka mpaka monima yake kula mjaiona. Kila mwenye kutoka mayo katika kheri. Watu waweza kutoka kwa shari au kwa kheri, watu wakatoka kwa elimu au kwa ujinga. Sifa muhimu sio kutoka. Kuna watu wanatenda kheri na watu wanatenda shari, wasema ni kheri. Hapa alikuwa anatangaza ndugu yetu amkuwa mnawachangia wagonjwa, sio kheri. Na kuna mtu ana kimada atakwenda kumchangia kimada. Hawa watakula samaki inshallah,